Luhaga Mpina ana hadhi ya kupambana na Chama cha Mapinduzi, lakini atawasaidia ACT. ACT haina mtandao mpana, atawasaidia ACT.
Tasaidia.
Atasaidia kwa sababu kwanza wale wengine wameshajitoa kwenye uchaguzi, na ACT Wazalendo na wabunge katika bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa atawasaidia kuwapatia madiwani na wabunge kutokana na huu wigo ambao hawa jamaa wameuachia. Kwa hiyo ACT sasa hivi ndio inaweza kupambana pambana baadhi ya majimbo. Kama kuna sehemu ambayo CCM inaweza kusimamisha mtu ambaye labda ana nini ile kishindo, wanaweza wakatoboa hapo majimbo mawili matatu, wanaweza kupata madiwani mawili watatu, wanaweza kupata mwisho wakaongoza kambi ya upinzani bungeni, lakini sio kwenye issue ya kupambana na Dr. Samia Suluhu Hassan.
Unadhani kwamba Mpina alikuwa labda na upinzani tokea akiwa ndani ya Chama cha Mapinduzi, akiwa kiongozi wa Chama cha Mapinduzi, alikuwa kwa dalili za upinzani, sababu muda mchache sana anakosa ubunge, anahamia chama pinzani. Nadhani alikuwa ni mwenzenu huyu, angalia Yona.
Nimeshakwambia Luhaga Mpina sio mwana CCM. Yaani unajua kuna mwana CCM yupo pale kwa sababu ya chama ni kikubwa.
Sasa alipitaje pitaje na kushika nyadhifa za juu kama hizo?
Nyadhifa za juu inategemeana na mtu aliyoko pale juu. Yaani unaweza kushika nyadhifa za juu kutokana na mtu aliyoko pale juu. Kwa sababu kumbuka, Luhaga Mpina ameanza kushika madaraka ya juu kabisa kipindi ambacho kiongozi wa nchi ni kabila moja na yeye. Dr. Magufuli alikuwa Msukuma na Luhaga Mpina alikuwa Msukuma. Kwa hiyo kutokana na hiyo, wewe unajua ukanda huo, Luhaga Mpina naye alikuwa mbunge maarufu, anaweza kuzungumza, basi akapewa wizara, pita wizara nyingi sana, wizara mpaka akafika wizara ya uvuvi. Lakini kiuhalisia Luhaga Mpina ni mpinzani pinzani. Kwa hiyo hata kitendo cha kuhamia upinzani ndani ya 24 hours, kwani kuna wangapi ambao CCM wamekatwa? Tuchukulie mfano. Wapo wengi, utaona wanahama kwa sababu wamelelewa wakaleleka ndani ya chama. Wapo wengi sana. Sio leo CCM haikati watu leo. Kuna watu wamekatwa ndani ya CCM na bado wakarudi wakaibuka washindi. Yaani huko nyuma wamekatwa wakawekwa pembeni. Lakini mwisho wa siku unaona wanarudi kwenye nyadhifa zao. Wakina Pindi Chana leo wanarudi kwenye nyadhifa zao. Ameshinda ubunge kwa kura nyingi sana. Kwa hiyo kukata kwa CCM, CCM ina wanachama zaidi ya milioni 30, lakini CCM ni nchi. Tanzania ina wananchi zaidi ya milioni 61. Sawa? Wananchi wa Tanzania hao wote wanakiangalia Chama cha Mapinduzi. Na ndio maana uchaguzi wa jana juzi umeona Watanzania wote wanakiangalia hiki chama. Kwa hiyo hiki chama kina watu wengi. Kwa hiyo kukata wewe sio maana yake wamekuacha, lakini bado kuna vyeo vingi ambavyo wanaweza kuteuliwa. Kwa hiyo watu ambao sio wana CCM akikatwa sekunde
Wanasema kwamba haraka haraka za kutaka madaraka zimekuwa zimezidi kumkosti Mpina.
Mpina anataka madaraka na amefanikiwa. Anataka madaraka kwa haraka haraka tu. Na ndio maana hakuwa na uvumilivu.
Amefanikiwa vipi na ikiwa bado uchaguzi bado amefanikiwa kivipi Yona?
Ameteuliwa mgombea urais. Yaani kuteuliwa tu, Mpina anataka hivyo tu. Yaani hata kama sio ACT Wazalendo, hata angeenda Tadea, yeye anataka kuteuliwa kuwa mgombea urais. Sio kwamba anashinda, kuteuliwa tu. Yeye anataka sifa tu. Yaani leo si unaona ukumbini muda wote anashangilia. Chama kama kile unaona anashangilia. Kwa Mpina anataka madaraka. Hata kama hatashinda, anataka madaraka ya kuteuliwa. Mpina ni hawa activists. Unajua nchi yetu, nimekuambia kuna watu wanalipwa kwa ajili ya kuichafua, na mojawapo ni wakina Mpina. Sasa unapomuona Mpina anafanya harakati za kuichafua nchi, ni moja ya watu wanaolipwa na baadhi ya wazungu wachache ambao wanatamani nchi ipigane. Baadhi ya nchi zimeshapigana, baadhi ya nchi hazitawaliki. Sasa nchi iliyobaki pekee kimbilio la hao ambao wanauzia silaha ni Tanzania.
Mama alisema kwamba wewe sio mbunge wa jimbo, wewe ni mbunge wa kitaifa sasa. Ni kiongozi wa kitaifa sasa. Moja kati ya kitu ambacho pia mwenyewe baada ya kutoka pale kama alianza kukipromoti mitandaoni, mbunge wa taifa. Oni labda kaona kwamba sasa mimi naweza kuitumikia taifa kama kiongozi mkubwa, kaniona mimi ni mbunge wa kitaifa, sasa nafasi yangu inatakiwa kuwa rais. Sasa nichukue urais ili mradi nitumikie taifa vizuri.
Sasa hilo taifa unalitumikia kwenye chama gani? Ni bora uwe kutumikia taifa ukiwa mbunge ndani ya CCM, hata wakuteuliwa viti 10 vile, lakini unaenda kutumikia taifa kwenye chama cha ACT Wazalendo. ACT Wazalendo ndio inajikongoja. Hata mtaani kwako haipo, ila ndio wanajitahidi. Upande wa Zanzibar, Pemba kule wamejitahidi, wamekava baadhi ya maeneo.
Ukienda upande wa Kigoma kuna baadhi ya maeneo wapo. Ukienda upande wa Tabora kuna baadhi ya maeneo wapo. Ukienda Dar es Salaam hakuna ACT Wazalendo. Ukienda mkoa wa Pwani hakuna ACT Wazalendo. Ukienda mikoa ya Mwanza, sijui Katavi huko wapi, hakuna ACT Wazalendo. Ukienda Iringa, ukienda Mbeya hakuna ACT Wazalendo. Kwa hiyo kuna maeneo mawili matatu ACT Wazalendo ipo. Sasa unakuwa kiongozi wa kitaifa kupitia chama gani? Hiyo ndio question mark. Unaenda kupitia kiongozi wa kitaifa kupitia ACT Wazalendo ambaye katika Watanzania zaidi ya milioni 60 katika mikoa ya Tanzania yote zaidi ya 30, kuna mkoa mmoja tu ambao ndio ACT Wazalendo wako hapo, ambaye ni mkoa wa Kigoma. Ndio wapo kidogo, kwa sababu kiongozi mkuu wa chama kile aliyestaafu sasa hivi Zitto Zuberi Kabwe ndio anatoka maeneo yale. Lakini ukienda hata kwa kiongozi mkuu wa chama sasa hivi Dorothy, huyo ni Mchaga huyu. Kwa hiyo ukienda Uchagani ni kile chama ambacho ni no reform, sijui no election. Lakini Wachaga wengi sasa hivi wanahamia Chauma. Sawa? Kwa hiyo ukienda pale kiongozi wa kitaifa aliahidiwa, kwa sababu rais ana viti 10, akaona ni bora huyu Luhaga Mpina atusaidie kwenye mambo ya kitaifa sasa kwenye viti 10, na akamwahidi achane na mambo haya ya kugombea kwenye issue ya jimbo, kwa sababu jimbo anapotosha wananchi. Kwa hiyo akae pale azungumzie labda masuala ya kitaifa. Kwa hiyo rais alikuwa ana vision ya kumsaidia, lakini yeye amekurupuka kwa sababu sasa baada ya kutembeza ile issue ya kitaifa akajitengenezea mazingira, leo yuko ameangukia pua ACT Wazalendo. Tuone, lakini sidhani kama
Huoni kama anaweza akaita upinzani kwenye uchaguzi mkuu rais, yani ule msuli wa kutunisha mbele ya rais wa sasa Mama Samia katika uchaguzi mkuu?
Vyama havina msuli wa mwanadamu. Chama kina msuli wa taasisi. Chama kinajengwa kitaasisi, na ndio maana unaona hao no reform hao walijijenga taratibu, wakafanikiwa kuchukua wabunge 11, yani watano wa kuchaguliwa, 6 wa kuteuliwa, mwisho wa siku wakaja kufikisha paka wabunge 100. Kwa hiyo walikuwa wanajijenga taratibu taratibu taratibu, Baadaye wakafika, kosa walilofanya ni kumchagua mwenyekiti wao Fyatu. Hapo ndio walifanya kosa la kiufundi. Baadaye wanaendelea kukua, wakachagua Fyatu. Sasa Fyatu amekuja kuharibia chama, sasa hivi chama hakipo tena. Kwa hiyo maana yake nchi hii kuichukua sio issue ya mtu mmoja. Mtu mmoja akuzi taasisi. Kinachokuza taasisi ni taasisi yenyewe. Taasisi imejijenga kiasi gani? Kwa hiyo sio mtu mmoja. Huyu ni Luhaga Mpina. Luhaga Mpina anaingia kwenye chama ambacho kina watu maarufu. Zitto Zuberi Kabwe ni maarufu, alikuwa kiongozi mkuu wa chama kile, ni maarufu. Omo ni maarufu huyo, makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar kule ni maarufu. Kwa hiyo Luhaga Mpina anakuja kuongeza additives tu, ni additives tu, lakini hakuna chochote atakachofanya zaidi, atapata kura hizo hizo alizopata wengine.
Kuna komenti zinasema kwamba ACT kuna watu wenye majina makubwa kama hivyo Zitto Zuberi Kabwe, Doros umemzungumzia, kuna kijana mmoja pale anamuita Nondo, huyo wa Zanzibar umemzungumzia hapo. Sasa kwa nini wale wasiende kushika nafasi hiyo ya kugombea urais katika chama hicho, kwamba wale ndio wanajulikana ni wakubwa na ndio wa muda mrefu na ACT, lakini anaenda kugombea mtu huyu ambaye amekuja juzi, anakuambia kwamba kwa Mpina unavyomuona nafasi yake labda angeenda kugombea ubunge kupitia ACT na sio urais. Kaka, unaona hiyo, wanakuambia urais ni kwenda kuanguka, ni kwenda kupotezwa tena kwa Mpina. Kwenye ubunge kidogo angeenda kwenda kuchukua jimbo la Kisesa,
Bahati nzuri vyama vya upinzani vinachokifanya vinajenga wanachama wake, lakini mwisho wa siku wanamtafuta hata mtu kutoka CCM wampe ugombea urais ili awaongezee idadi ya wabunge na madiwani. Kwa hiyo ukiangalia idadi ya wanachama maarufu pale ndani ya ACT, Zitto Zuberi Kabwe, Dorothy Semu, huyu anayemuiga Zitto kuongea Nondo, huyu Muha huyu, sawa? Hao wote hao wanaenda kukimbilia majimbo. Sasa wanampa nani kugombea urais? Ndio maana wamemwangushia zigo bovu nani? Luhaga Mpina.
ambao wanaamini hata
Hata pita wao wanachotaka Luhaga Mpina kwa sababu ya umaarufu wake wa mitandaoni anaweza kuwasaidia kura ya kupata ruzuku. Unajua, ngoja nikwambie. Kwa mfano pale Kisesa, akisimamishwa mgombea ubunge wa Kisesa pale kwa Luhaga Mpina, hatashinda, lakini zile kura anaweza kupata kura za Luhaga Mpina zikaongeza ruzuku ya ACT Wazalendo.
Unajua kina vyama vya upinzani vinachopigania, moja, ruzuku; pili, wabunge, madiwani, sio mambo ya urais. Kwa hiyo ruzuku ni pesa. Pesa ndio kuendesha chama. Chama kitalipa mawakala, chama kitalipa viongozi wake wa kitaifa. Kwa hiyo hao wanachotafuta ni Luhaga Mpina, wamemwangushia zigo bovu, lakini mwisho wa siku watamfukuza. Sababu hata Edward Ngoyai Lowassa alikwenda Chadema, wakamwangushia zigo bovu, akawasaidia kuingiza watu wengi, wakapata ruzuku kubwa sana, baadaye wakawafukuza. Kwa hiyo hata Luhaga Mpina wamemwangushia zigo tu, baadaye watamtengenezea mazingira ya kumuondoa mule ndani ya chama. Watatafuta mwingine maarufu, sababu Luhaga Mpina akishapita kwenye kugombea umaarufu utaisha. Ukishaisha umaarufu, maana yake watatafuta mtu mwingine kutoka ndani ya CCM ili aweze kuwasaidia kusonga mbele. Kwa hiyo hivi vinajaribu kuokota okota, wala huyo atusaidie tupate watu pale Kisesa, hata wawili watatu wasaidie ACT Wazalendo. Kwa hiyo wanakuza chama chao kwa mbinu hiyo. Hata Luhaga Mpina ni zigo bovu, lakini kumbe Luhaga angeenda kugombea hata ubunge pale kwao, wala wangetusua au angepata hata kura nyingi za kuwasaidia kuongeza ruzuku. Lakini leo wanamleta kupambana na Dr. Samia. Haiwezekani kupambana na chama ambacho kina mtandao nchi nzima. Umeona juzi tu wajumbe wa mkutano mkuu wa CCM kwenye wilaya zote ni zaidi ya milioni 3. Milioni 3 wamechagua wabunge, wamechagua madiwani nchi nzima. Kwa hiyo CCM kwanza ina mtaji wa watu milioni 3. Chukua hao milioni 3, ongeza kila mmoja awe na watu wanne wanne nyuma yake, ni wangapi? Watu milioni 12. Leo unaenda kushindana na mtu kama yule mgombea mwenye mtaji wa watu. Alafu ninyi chama ambacho mnajulikana Kigoma kidogo, maeneo ya mjini na Mwandiga, nyumbani kwao Zitto Zuberi Kabwe, na maeneo machache ambayo ni upande wa Pemba. Sasa leo huwezi. Kwa hiyo Luhaga Mpina wamemdondoshia zigo bovu, ataanguka na hana hadhi ya kupambana na Rais Samia.
Wamemdondoshea zigo bovu, ataanguka na hana hadhi ya kushindana na Rais Samia. Maneno ya Joseph Yona, mmoja kati ya wanaharakati ambao kwa sasa hivi wako vizuri kwelikweli.